Waislamu kuwajibika kwa dawa hizo tulizo nazo. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimekuja tena hapa katika Pwani kwa kutoa maelezo kwa wale walikuwa wanasumbuliwa na majini. Jini yalikuwa ni makuu, walikuwa hawaji kichwani. Kwa sababu gani? Wanakuwa wanapoteza pesa sana hao kuhangaika kwa waganga. Wafike katika chimbuliko letu sisi la dawa za Pwani, ili kuna dawa zetu za Pwani hizo ya Zamzamu na maji yako yalikuwa maji kutoka ama maji kujaa. Hayo ni sababu gani? Kwa sababu maji kujaa, maji kujaa ni kwa sababu gani? Ili wale majini kuwapandisha. Kuna dawa zetu mzuri sana ndio tukafanya hayo, kwa sababu kwa kupanga lazima tuwajibike kama hivyo. Nasikia sana ndugu zetu wa Kiislamu, hizo ni kwa kuwa dawa zetu tunazipangilia mipangilio moja. Kuna mchanga wa pwani unachukua huo, kuna na venzelezo maalumu ipo aina mangapi? Kuna majina aina tele tu, kuna masubiani makuu, mwingine lani na marubamba. Kwa vile hao ni kupatiwa dawa zao wakatulizana sana, ili ukapata fanya yao. Na wale kuna wengine walikuwa ni majini wa mali, wanahitaji mali kwa kufanikiwa. Basi kuna vile zetu kwa dawa tu kupata, ilikuwa ni habari nzuri mzito zenye kufanikiwa kwa watu wote, kubwa mdogo tu, na wengi wamefanikiwa katika kupata shuti za pwani. Pwani kuna maji hayo, kuna dawa za kuogeshwa, zote zinakuweko. Kwa kusema kweli, hizo ni dawa tunakuwa tunazipata kabisa kufunguka matatizo yenu ya jadi inasumbuliwa. Ndugu zangu, jinsi wa kupata hayo katika hayo maji, kwa kupata nguvu zote za kutumia maji hayo ya bahari, kwa sababu ili kupata nguvu ya chaneli zetu za kufanikiwa mafanikio hayo kwa dawa zilizokuwa hazikuwa zinapata mvuto wa kusaidia ya mambo, ili kuchangamka kwa habari zako, ilikuwa kuondoa wasiwasi. Kwa sababu gani? Kwa kuondoa wasiwasi huo ni dawa ilikuwa kufuata masharti ya dawa. Hebu mtakapokuja ofisini kwetu, njoni moja katika ofisini kwetu Chuini, jia la Mawimbini, popote mnatupata vizuri sana. Hiyo nzuri. Kwa hivyo ili mimi naongea hivyo maalum wa kufanya kazi hizo, popote mtusikie wito wetu. Patikana wapi sisi? Chuini, jia la Mawimbini, Zanzibar. Mjini tunapatikana Chuini Zanzibar, Mawimbini Zanzibar. Tunatibu maradhi yaliyokuwa ya wasiwasi, sonone, wale wale wenye matatizo ya jini mahaba, wale wale wenye kukombewa na waume, wale wale walikuwa wanataka wake, wale dawa za biashara, kukupata dawa za biashara na vile vile za kufunga ama vile za kuvuta mivuto ya samaki na tukufika ni tunatibu kwa dawa zetu, kwa kupata dawa hizo kifafa, dawa za mafusho zetu, na kwa kupata baada kuna dawa zako katungiwa siku 7 mtawali, kuna dawa hizo kuzipata kupakiliwa. Nadhani matatizo hayo mengi na atakukimbia, ataondoka, atapata afueni kwa.